Walipoteza mali yao wakati wa uporaji uliotokea Alhamisi wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kuwafidia. Mzozo uliotokea kati ya maafisa wa kaunti na wachuuzi ulipelekea magari kuharibiwa na maduka kuporwa, huku makundi hayo mawili yakiendeleza mzozano mkali. Ni mzozano uliowapeleka wachuuzi mjini Eldoret hasara ya mamilioni ya pesa. Mzozano huo ulitokea wakati askari wa kaunti hiyo waliwavuruga wachuuzi na kupelekea uporaji, uharibifu wa mali na magari. Duka kuu la Eldomat ambalo liliathirika zaidi kutokana na mvutano huo, sasa wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kuwafidia, wakisimulia kuwa wamepoteza mali yenye dhamana kubwa.
Thursday tukiwa kazi, tuliingiliwa na watu wenye walikuwa wanaandamana tukiwa ndani ya duka, na wakaweza kuingia na kuiba vitu zetu kama staff na vitu ya kampuni mingi yenye hata ingine bado wanaendelea kuhesabu, hatujajua ni ngapi. Lakini upande wa staff tulipoteza vitu kama simu, pesa na vibeti yenye tulikuwa nayo.
Wafanyikazi hao wameitaka serikali ya kaunti kuhakikisha wana usalama wa kutosha katika majengo yao ili kuepuka kujitokeza upya kwa matukio sawia.
Mimi naomba kama mfanyakazi wa Eldomat, naomba security tafadhali, county government mtupatie security hii street yetu, na hizi chaos ambazo tunashuhudia kila uchao, at least mtulize chini, tunataka tufanye kazi. Inaathiri biashara zetu hata nje hapa, kazi kila siku tunafanya na wasiwasi. Tunaomba tafadhali county government mfanye jambo.
Mwakilishi wadi wa eneo hilo amewahakikishia waliopoteza mali yao kuwa atahakikisha wanapata haki wanayostahili. Kutokana na tukio hilo, serikali ya kaunti ya Uasin Gishu imefunga soko la 64 Champion ili kuendelea na msako wa wahalifu ndani ya soko hilo. Kufikia sasa watu 200 wamekamatwa huku 19 wakifikishwa mahakamani. Samia Dika, LookUp TV. Moja kwa moja.